Gumu na ni mchezo wenye mvuto. Unajua, ukiachana na Yanga Princess na Simba Queen, basi miongoni mwa mechi ngumu na mechi yenye mvuto ni pale ambapo watakutana JKT Queens pamoja na Simba Queens. Unajua hawa ndo wafalme wa ligi ya wanawake. Ligi ya wanawake hadi sasa hivi imeshachezwa misimu 9. Huu unaokuja unaoanza ndo msimu wa 10. Kwenye misimu 9 Simba amechukua mara 4, JKT amechukua mara 4 na ndo bingwa mtetezi, na Mlandizi Queens amechukua mara 1. Unaona kwenye hiyo mizani jinsi gani ambavyo mechi itaenda kuwa ngumu. Lakini kingine ni historia ambayo kila timu inataka iende kuiweka. Unajua JKT Queens ndo bingwa mtetezi, kwa hiyo kuna namna ambavyo atahitaji kwenda kulitaka kulitetea kombe, huku Simba Queens akihitaji kurudisha makali yake, yale makali ambayo tushayazoea kwenye hii ligi ya wanawake. Kwa hiyo naiona kabisa ni mechi ngumu kwa timu zote mbili. Ubora wa mchezaji mmoja mmoja, tukianza na Simba, unaona silaha yao kubwa ipo kwenye double pivot anapocheza Zanga pamoja na Vivian Corazon. Vivian Corazon ndio miongoni mwa wachezaji wenye umuhimu mkubwa ndani ya kikosi cha Simba. Unaona kwenye idara ya midfield analeta composure ya hali ya juu. Tazama ile passing ability yake, unaona ni mchezaji ambaye ndo anaiongoza timu icheze vipi kwenye midundo yote yote. Simba ikitaka ipige mipira mirefu, yeye ndo ataenda kuhusika, yeye ndo anaiamua Simba icheze kwa aina gani. Kule mbele unaona Simba imebarikiwa mabinti ambao wanafanya vizuri na wenye talent kubwa. Unaona Shikangwa miongoni mwa washambuliaji bora ambao Simba wamewahi kwenda kuwapata. Kuna mwanadada Sensia, unamkuta na Aisha pale namba 10 mgongoni, miongoni mwa wachezaji ambao wana urafiki na magoli, nafasi mbili nafasi moja anaenda kukupa goli. Unaona ubora ambao wanao Simba Queens.
Ndio.
Lakini kwa upande wa JKT nao sio kinyonge, kuna namna ambavyo wamekuwa na timu bora kabisa, timu ambayo imetengenezwa kuwa na muunganiko. Unajua tofauti ya Simba na JKT, JKT Queens ikitokea imepata ushindi utamsifu kila mchezaji, kwa sababu ni timu ambayo imetengenezwa kupata ushindi kutokana na mfumo wa mwalimu, japokuwa ina wachezaji wenye ubora wa hali ya juu. Stumai miongoni mwa wasichana ambao wana kipaji kikubwa kabisa. Binafsi mimi nimeshangaa hata msimu huu kuwepo kwenye ligi ya wanawake Tanzania. Nilitegemea miongoni mwa wachezaji ambao watapata nafasi ya kwenda kucheza soka la kulipwa ni huyu mwanadada.
Ndio.
Nilipomtaja Stumai kama nimeushtua moyo wako, ndio mchezaji ambaye unamposti sana.
Sasa hizo ni jeuri hizo.
Kwa hiyo naiona mechi inaenda kuwa ngumu kwa pande zote mbili. Naamini kwenye uwanja wa mazoezi walimu wameangalia kila kitu, ubora wa mpinzani, madhaifu ya mpinzani pamoja na saizi ya pitch. Kwa bahati nzuri saizi ya pitch ya KMC pale kila timu ishai kwenda kucheza, wanajua marefu yao yako vipi na mapana yao yako vipi. Kwa hiyo kwa sisi wapenzi wa mpira naamini kabisa tutaenda kupata burudani nzuri kabisa kesho, burudani yenye viwango vya daraja namba 1. Kwa hiyo naona kabisa timu yoyote ambayo itajiandaa vizuri kwenye uwanja wa mazoezi na wachezaji wakiamua kuihitaji mechi, naamini hiyo timu ndio itaenda kuibuka na ushindi.
Ndio.
Lakini kwenye rank timu zote ziko sawa na zipa 50 kwa 50.
Zote ni 50 kwa 50, kila mmoja na nafasi ya kuibuka na ubingwa katika nani ambao unatazama kama wachezaji hatari kuelekea mchezo huu.
SIMBA QUEENS dhidi ya JKT Queens haujawahi kuwa mchezo mwepesi. Niko ameongelea vizuri namna ambavyo hizi timu zimekuwa na historia nzuri na kubwa, zinashare historia moja kama mabingwa mara nyingi wa kombe la wanawake la ligi kuu. Ukiangalia namna ambavyo msimu uliopita hizi timu zilikuwa zinapishana kwenye namna ambavyo zilikuwa zinacheza, lakini ukiangalia namna ambavyo JKT Queens wamekuwa na ubora mkubwa sana ukilinganisha na baadhi ya vilabu vingi sana ambavyo vinashiriki kwenye ligi hiyo, wamekuwa wanaonesha hiyo class. Lakini ukiangalia kwenye kikosi chao kama JKT Queens imekuwa ni timu ambayo ina cream ya wachezaji wa Twiga Stars, namna ambavyo imekuwa inaweza kutoa zaidi ya wachezaji 11 kwenye kikosi chao kuelekea katika timu ya taifa ya Twiga Stars. Hilo linabaki kuwa ni moja kati ya sifa kubwa sana ambayo kikosi cha JKT Queens wamekuwa nacho. Ukiangalia namna ambavyo walicheza mchezo wao wa nusu fainali dhidi ya Yanga Princess, uliona namna ambavyo Yanga Princess waliweza kuwapa mchezo mgumu sana. Ukiangalia namna ambavyo Yanga wamefanya usajili mzuri msimu huu, Kina Jeanine Mukandayisenga alikuwepo, lakini ukiangalia namna ambavyo walikuwa wanacheza kina baadhi ya wachezaji ambao walikuwa Simba sasa hivi wako upande wa pili, kina Precious Christopher, unaona ni baadhi ya wachezaji ambao wamekuja kuongeza kitu kikubwa na waliweza kuwapa JKT Queens bonge moja la mechi katika mchezo wa nusu fainali. Kuelekea katika mchezo wa fainali, unategemea kuona JKT Queens wakiwa timu namba 1 kiwanjani kutokana na historia. Ukiangalia ndio mabingwa watetezi wa taji hili la Ngao ya Jamii, lakini pia ndio mabingwa watetezi wa ligi kuu ya wanawake. Ukiangalia namna ambavyo wamekuwa wanacheza hasa hasa kwenye ujenzi wao wa mashambulizi, unaona ni timu ambayo ipo comfortable na mpira, wanaweza kushambulia, lakini wanaweza pia kujilinda vizuri wakati ambao wanashambuliwa. Compactness yao ni nzuri katika eneo la midfield. Ukiangalia namna ambavyo kapteni wao ambaye ni Dionisia Minja au Double D amekuwa anacheza vizuri sana kama namba 8 anayesifika hata katika timu ya taifa ya wanawake, amekuwa ni mchezaji ambaye anafanya vizuri sana. Lakini ukiangalia wachezaji wengi wamekuwa wanafanya vizuri katika hilo eneo. Leo ameongea pale Janet Pangamwene, moja kati ya viungo bora sana wa chini ambao wamekuwa wanafanya kazi kubwa sana hasa katika timu ya taifa, lakini pia katika timu ya JKT Queens.
Ndio.
Unaangalia namna ambavyo wana ile triple three, ile triple pivot yao, kwa maana ya kwamba Janet Pangamwene anakuwa anacheza na Dionisia Minja, lakini pia wanacheza na Elizabeth Chenge ambaye pia anacheza katika eneo la kiungo. Hii ni timu hatari sana kwenye eneo la kiungo, na natamani kuliona bato lao kesho dhidi ya kina Vivian Corazon ambao Simba pia wamekuwa wazuri sana kwenye upishi wa mashambulizi katika eneo la kiungo, bila kusahau uwepo wa mtu kama Stumai Abdallah ambaye amekuwa anatokea katika upande wa kulia, lakini moja kati ya surprise package ni kijana mdogo kabisa ambaye anajivalia namba 24 anaitwa Wilfrida Gerard ambaye amekuwa na ubora mkubwa sana katika yes, alikuwa na movement bora sana, alikuwa anafanya kila kitu kwa ubora, aliweza kuswitch kutoka winga moja kwenda winga nyingine.
Ndio, mfungaji wa bao la JKT kwenye mchezo wa nusu fainali.
Ni mchezaji ambaye anaonekana anakupa energy muda wote, dakika 90, anaweza kufanya vitu vingi sana kwenye mchezo. Kwa hiyo ni moja kati ya mchezaji wa kuchungwa zaidi mchezo wa kesho katika eneo la ushambuliaji la JKT Tanzania. Kwa upande wa Simba Queens wamekuwa na wachezaji wengi wazuri sana. Nimependa namna ambavyo wana maingizo mapya. Kwa mfano alianza fullback, huyu fullback Mganda ambaye alikuwa mchezaji bora wa ligi kuu ya wanawake ya Uganda. Alicheza kama fullback lakini baadaye alikuja kucheza kama winga. Unaona ni mchezaji ambaye ni versatile na anakuonesha kitu cha tofauti sana. Namba 11 mgongoni. Ameonyesha kitu kizuri sana, lakini ukiangalia namna ambavyo Simba wamekuwa na wachezaji ambao wana uzoefu mzuri na mkubwa sana kwenye ligi, lakini namna ambavyo wamekuwa na ubora mkubwa sana kwenye namna ambavyo pia wanaweza kuunda mashambulizi katika eneo la kiungo. Tumeongelea kina Vivian Corazon, lakini juu huwezi kusahau ubora wa mtu kama Gentrix Shikangwa, Aisha Mnunka ambaye amekuwa ni mchezaji ambaye ana thamani kubwa sana pengine kwenye kikosi cha timu ya Simba. Kwa hiyo kikubwa ambacho natamani kwenda kukiona ni battle la kwenye eneo la kiungo, namna ambavyo nani ataweza kwenda kucontrol mchezo kwa kiasi kikubwa sana na nani ataenda kutumia madhaifu ya mwenzie, kwa sababu zote hizi ni timu kubwa na ni timu nzuri ambazo zimefanya investment kubwa sana kwenye vikosi vyao, lakini naiona kazi kubwa sana kwa Simba Queens kwenda kuwazuia JKT Tanzania.
Kutoka Instagram.